Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 29 ya mwezi wa Juni, mwezi wa sita mwaka 2025, sawa na tarehe 3 ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharram au kwa lugha nyingine unaitwa mfungo 4 mwaka 1447 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Taarifa tulionayo hii leo kwanza ni makala fupi tutakayofanya tathmini ya je, Iran ilipata mafanikio gani ya kimkakati katika vita vya siku 12 baina ya Iran binafsi na Israel na Marekani kwa pamoja. Nini kilichotokea na ni nani aliyekuwa mshindi katika vita hivyo? Taarifa nyingine ni ile ya kutoka Marekani kutokana na seneta mmoja miongoni mwa maseneta wa Democratic, chama cha Democratic, ambaye anasema kuwa mpango wa nyuklia wa Iran haukuangamizwa kama alivyosema rais wa nchi hiyo Donald Trump. Na kadhalika tutakuwa na tamko linalotokana na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett ambaye amemtaka waziri mkuu wa sasa Nduli Benjamin Netanyahu kuondoka madarakani kwa kushindwa kuweza kufanya vizuri katika kuendea vita na kadhalika katika hatua ya kukomboa mateka ambao hadi sasa ameshindwa kufanikisha swala hilo. Tamko jingine lililotokana na mtaalamu wa masuala ya usalama, vita vya siku 12, anasema mtaalamu huyo kwamba vimefichua udhaifu wa Marekani na kudhihirisha mbele ya uso wa ulimwengu nguvu ilizonazo Iran. Kwanza tuanze na mafanikio, ama Iran imepata nini na imefanikiwa nini kimkakati katika vita vya siku 12 ilivyopigana na nchi mbili ikibaki kusimama kama Iran peke yake. Licha ya vita vya siku 12 kati ya utawala wa Kizayuni na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kusababisha hasara kubwa za kimaada na isiyokuwa ya kimaada, lakini pia vita vimekuwa na mafanikio ya kistratejia kwa Iran. Kwanza, moja ya mafanikio muhimu ambayo Iran imepata ni kwamba licha ya kipigo kikali ilichopigwa Iran na kusababisha hasara kubwa ikiwemo mauaji ya makamanda wa ngazi za juu pale Israeli ilipoanzisha vita kwa kuishambulia Iran mwanzoni mnamo siku ya Ijumaa Juni 13, 2025, Iran iliweza kuamka na kujizatiti haraka kwa kadri kwamba ilifanikiwa kutoa mapigo mazito kwa utawala vamizi wa Israel. Mafanikio mengine muhimu ni kufunguliwa anga ya Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni kwa ajili ya kuruhusu makombora mazito ya Irani ya penye na kufanikiwa kufanya uharibifu mkubwa dhidi ya taasisi za kijasusi na za kijeshi za utawala wa Tel Aviv, licha ya kuwepo matabaka kadhaa ya mifumo ya ulinzi wa anga. Kwa hakika, ingawa mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran ulikuwa dhaifu wakati huo kutokana na vitendo vya uharibifu na usaliti uliofanywa na majasusi wa Mossad kwa ushirikiano na wasaliti na vibaraka wa ndani ya Iran, lakini pia mfumo wa ulinzi wa anga wa utawala wa Kizayuni ulikuwa hatarini zaidi licha ya mifumo yake ya hali ya juu na uungaji mkono wa moja kwa moja kutoka Marekani na nchi zingine za Ulaya Magharibi. Haya ni mafanikio muhimu yaliyoonyesha kuwa madai kwamba jeshi la Kizayuni haliwezi kushindwa ni uongo mtupu na ni matokeo ya simulizi ya vyombo vya habari vya Magharibi. Mafanikio hayo ni muhimu sana kwa sababu kabla ya vita hivyo vya siku 12, propaganda na uvumi mkubwa ulikuwa ukimwenezwa kote duniani na wapinzani wa ndani na maadui wa kigeni kuhusu uwezo mdogo wa jeshi la Iran, lakini katika vita hivyo vya siku 12 ilidhihirika wazi kuwa uwezo wa makombora ya Iran ulikuwa mkubwa zaidi na wa kushtua maadui nje ya Israel na pote duniani. Mafanikio ya tatu ni muhimu kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeuthibitishia ulimwengu uwezo wake usiopingika katika uga wa makombora katika operesheni zake za kijeshi. Onyesho hilo la uwezo wa makombora limethibitisha kuwa Nguvu kuu ya kijeshi katika eneo la Asia Magharibi ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa sababu imefanikiwa kujilinda na wakati huo huo kuadhibu utawala wa Kizayuni uliojizatiti kwa silaha za kisasa kwa msaada wa nchi za Magharibi bila ya kutegemea usaidizi wa nchi yoyote ya kigeni. Iran katika vita ilikuwa peke yake, lakini ikipambana na Israeli ambaye ni chambo, huku nyuma yake ikiwa Marekani na vibaraka wake hasa wa nchi za Ulaya Magharibi ambao daima wanakuwa chini na nyuma ya maamuzi yanayotolewa na Marekani. Katika kipindi chote cha maisha yake haramu katika eneo hilo, utawala wa Kizayuni ulikuwa haujawahi kupata hasara na maafa makubwa kama ulivyopata mara hii katika vita vyovyote vile. Kuonyeshwa picha za uharibifu mkubwa uliofanyika katika miji yake muhimu kama vile Tel Aviv na Haifa, pamoja na kuthibitisha uongo wa kuwepo usalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, pia ulitilia shaka kubwa madai ya utawala huo kuhusu njia za usafiri na mipango ya kiuchumi. Nne, mafanikio mengine muhimu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika vita vya siku 12 ni shambulio la pili la Iran dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Shambulio la kwanza lilifanyika mnamo Januari 2020 dhidi ya kambi ya Marekani huko Ainul Asad nchini Iraq kufuatia mauaji ya Meja Jenerali Qasim Suleimani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Sasa shambulio la pili limefanyika baada ya Marekani kuishambulia vituo vya nyuklia vya Iran, ambapo vikosi vya jeshi la Iran vimelenga kwa makombora kambi ya jeshi la anga la Marekani huko Al Udeid nchini Qatar. Baada ya vita vya pili vya dunia, hakuna nchi yoyote duniani iliyothubutu kushambulia kituo chochote cha Marekani, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imefanya shambulio hili kwa mara ya pili. Muhimu zaidi ni kwamba mashambulio yote mawili yamefanyika wakati wa utawala wa Rais Donald Trump mwenye madai na majigambo mengi. Kwa maneno mengine ni kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haiogopi makelele, mayowe na tafahuri nyingi za rais wa Marekani Donald Trump. Tano, hapo imeweza kushambulia vizuri na kwa uhakika Israel, na kila mtu ameona kwa macho yake kwamba Israel ilikuwa ni uwanja wa makombora ikishambuliwa na makombora ya Iran bila kuwa na kizuizi cha namna yoyote. Sasa upande wa pili ni kuiangalia Israel. Wakati serikali ya Iran imesimama imara, wananchi wake wako imara zaidi, wakiiunga mkono serikali, na kila mtu ameshuhudia duniani kote wananchi wakifanya maandamano kuwaunga mkono viongozi wao, na si kuwakataa, bali ni kuwakubali kuunga mkono serikali yao, kuwaunga mkono viongozi wao, huku Israel ikikabiliwa na maandamano ya namna mbili. Maandamano ya kwanza ni yale ambayo yanamtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aondoke madarakani, na maandamano ya pili ni yale ambayo Waisrael wanaandamana kwa kuipelekea ujumbe Iran kwamba inaomba wa Iran isitishe vita na isitishe mashambulio yao ambayo yamekuwa hayana kizuizi na yamewaletea madhara makubwa sana. Watu wengi wamekufa, majumba yao yameharibika na mifumo ya ulinzi kadhalika imepigwa, haikuwa na nafuu wala haikuwa na ulinzi wowote wala msaada wowote kwa wananchi, kwa sababu mabomu kutoka Irani yalikuwa yakipiga kama kawaida na yameacha hasara kubwa sana ambayo haiwezi kutathminika kwa sasa, bali serikali ya Israel, jeshi la Israel limezuia watu kupiga picha za video wala picha za kawaida kusudi kuficha aibu walioipata. Lakini pia kuna mito kutoka huko huko Israel ndani. Kwa mfano hii leo siku ya Jumapili Juni 29, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett amesema katika mahojiano na televisheni kuwa waziri mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu ni lazima aondoke madarakani. Bennett hata hivyo amekataa kuweka wazi ikiwa ana nia ya kupambana naye kwenye uchaguzi huo. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Israel amesema Netanyahu amekuwa madarakani kwa miaka 20, akiitaja kuwa mingi mno, huku akimtuhumu kiongozi huyo kuwa na jukumu kubwa kwa migawanyiko inayoshuhudiwa ndani ya jamii ya Waisraeli. Bennett amesisitiza kuwa upinzani umekuwa pia ukimtaka Netanyahu kuondoka, hasa kutokana na alivyoshughulikia vita vya Gaza. Kwa sasa hakuna uchaguzi wowote uliopangwa kufanyika kabla ya mwisho wa mwaka 2026, lakini kuitishwa uchaguzi wa mapema ni jambo la kawaida katika siasa za Israeli. Haya ndiyo yanayopita ndani ya Israeli.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya yale yanayopita ndani ya Israeli, mito ya kumtaka Benjamin Netanyahu aondoke madarakani, lakini vile vile mito ya kuiomba Iran, wananchi wa Israeli wakiiomba Iran msaada kwamba iache kuwatupia makombora ambayo hana njia ya kuweza kuyaepuka madhara yake. Sasa tuende katika nchi ya Marekani. Jana Seneta Chris Murphy, seneta wa Marekani wa chama cha Democratic, amesema madai ya rais wa nchi hiyo Donald Trump kuhusu kuangamizwa mpango wa nyuklia wa Iran hayana ukweli. Murphy ameeleza hayo mbele ya waandishi habari baada ya kikao cha faragha cha baraza la Senate kilichojadili Iran, na akafafanua kwa kusema, inavyoonekana sisi tumeweza kurudisha nyuma kwa miezi michache tu mpango wa nyuklia wa Iran. Madai ya rais kwamba tumeuangamiza kikamilifu mpango huo wa Iran si sahihi. Seneta huyo wa chama cha Democratic ametetea diplomasia akisema ndio njia kuu pekee ya kukabiliana na kadhia ya nyuklia ya Iran, na akaongeza kwa kusema huwezi kuufuta ujuzi kwa kuupiga mabomu hata kama utaua idadi yoyote ile ya wanasayansi. Mark Warner, seneta mwingine wa chama cha Democratic, naye pia amewaelezea waandishi wa habari kwamba tathmini iliyotolewa na serikali ya Trump kuhusu athari ya mashambulio ya kijeshi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran ni kuwa ni ya ukurupukaji. Hayo yanajiri katika hali ambayo kadiri muda unavyopita ndiyo shaka inavyoongezeka kuhusu madai ya serikali ya Washington kwamba iliuangamiza kikamilifu mpango wa nyuklia wa Iran katika mashambulio ya kivamizi iliyofanyika usiku wa manane wa kuamkia Jumapili ya tarehe 22 Juni dhidi ya vituo vitatu vikuu vya nyuklia vya Fordo, Natanz na Isfahan. Kuhusiana na hilo, televisheni ya CNN ya Marekani na gazeti la New York Times vilifichua ripoti iliyotolewa na shirika la intelijensia ya ulinzi la Marekani iliyoeleza kwamba mitambo mikuu ya mpango wa nyuklia wa Iran haijaangamizwa na kwamba mashambulio hayo yamerudisha nyuma maendeleo ya nyuklia ya Iran kwa miezi michache tu na si miaka kadhaa. Kufuatia kufichuliwa kwa ripoti hiyo, maafisa wa serikali ya Trump walitoa kauli mbalimbali za hasira za kuzishambulia CNN na New York Times. Mambo tuliyoyataja ni baadhi tu ya mafanikio iliyopata Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika vita hivi vya kulazimishwa, na bila shaka kuna mambo mengine mengi muhimu yanayoweza kuzungumziwa baadaye. Lakini vile vile tunayo taarifa ambayo inatokana na mtaalamu wa masuala ya usalama akisema kuwa vita vya siku 12 vimefichua udhaifu wa Marekani na kudhihirisha nguvu za Iran. Taarifa hiyo ambayo imechapishwa leo katika vyombo vya habari inasema kuwa Daktari Abdullahi Yalwa, mtaalam na mchambuzi mashuhuri wa masuala ya usalama wa Nigeria, amesema kuwa vita vya siku 12 vimefichua udhaifu wa Marekani na kudhihirisha nguvu za Iran. Mtaalamu huo wa masuala ya usalama amesema hayo katika mahojiano yake na shirika la habari la Iran Press na kubainisha kwamba kufuatia tangazo la usitishaji vita, Iran imedumisha usalama wake na kudhihirisha uthabiti wake. Yalwa ambaye ni mhadhiri mkuu katika idara ya usimamizi na udhibiti wa uhalifu katika chuo cha Abubakar Tatari Ali Polytechnic Bauchi amesisitiza kwamba mzozo huo umefichua udhaifu nchini Marekani, huku akisisitiza nguvu za Iran kama taifa lenye uwezo wa kujilinda na kulinda kwa nguvu zake zote raia wake, sambamba na kuwa tayari kukabiliana na wavamizi kokote wanakotoka. Amesisitiza kuwa lengo kuu la hatua ya kijeshi ya Marekani na Israel ilikuwa ni kuisambaratisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuweka utawala unaozingatia matakwa ya Marekani, tofauti na serikali ya sasa ambayo niendeshwa kwa mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu. Zaidi ya hayo, Dr. Yalwa amesisitiza kwamba uharibifu wa mpango wa nyuklia wa Iran ulikuwa lengo muhimu la hujuma ya kijeshi ya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hakuna hata moja ya malengo hayo lililofikiwa. Kadhalika ametaja mashambulio yaliyoratibiwa na Marekani na kutekelezwa na Israel kama jaribio la makusudi la kuiumbisha Iran, ambayo pia lengo hilo halikutekelezeka wala halikufanikiwa. Wakati hayo yakiendelea duniani kote, Marekani, Afrika na ndani ya Irani na Israel, maandamano ya walowezi ya Kizayuni ndani ya Israel yameendelea kuwa yakifanyika kila muda, ambayo yanataka kusitishwa mapigano na kubadilishana mateka baina ya Israel na Gaza, yani Falastini. Taarifa iliyotolewa leo siku ya Jumapili, Juni 29, inasema kuwa walowezi wa Kizayuni Wamefanya maandamano na kukusanyika mbele ya makazi ya baadhi ya maafisa wa utawala huo ghasibu wakitaka kutiwa saini makubaliano ya kubadilishana mateka na kusitishwa mapigano ili kuwarejesha mateka wa utawala huo katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ripoti ya kituo cha Al-Shuruk, vyombo vya habari vya Kiebrania vimeripoti kuwa waandamanaji hao wa Kizayuni walifanya maandamano mbele ya makazi ya baadhi ya maafisa wa utawala wa Kizayuni akiwemo rais wake Isaac Herzog na Yoav Kisch, waziri wa elimu wa utawala huo ghasibu, na kutoa mwito wa kutiwa saini makubaliano ya kubadilishana mateka. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, familia za wafungwa hao wa Kizayuni ziliitisha maandamano makubwa mjini Baitul Muqaddas, yaani Jerusalem na Tel Aviv. Picha unayoitazama ni maelfu ya walowezi wa Kizayuni wamefanya maandamano na kukusanyika mbele ya makazi ya baadhi ya maafisa wa utawala huo wakishinikiza kufikiwa makubaliano ya kuachia mateka kwa njia ya amani na mara moja kusitisha vita hivyo kwa maslaha ya mateka ambao bado wako mikononi mwa Hamas. Waandamanaji hao waliashiria kuchelewa kwa baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu kutia saini ya makubaliano hayo na kusema, tumesubiri vya kutosha, sasa ni wakati wa kufanya maamuzi ya ujasiri na kuwarudisha mateka wote mara moja. Familia za mateka wa Zayuni wanaoshikiliwa Gaza zimekuwa zikisisitiza kuwa anachopigania waziri mkuu wa utawala huo nduli Benjamin Netanyahu ni kurefusha vita kwa malengo yake ya kisiasa. Kwa hiyo njia pekee ya kuwarejesha mateka wao ni kuipindua serikali ya Netanyahu, na kwamba lengo hilo litafikiwa kwa mazayuni wote kumiminika mabarabarani. Hizo ndizo taarifa zinazoendelea kutolewa duniani kote, hasa baada ya vita vya siku 12 ambavyo Iran ikisimama kama Iran peke yake imepigana na mataifa ya magharibi yote kwa pamoja yakiongozwa na Marekani na Israel kwa nia ya kutaka kupindua serikali ya Kiislamu, kwa nia ya kutaka kuwafanya wananchi wa Iran waichoke serikali yao, kwa nia ya kutaka kumuua kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei. Hayo yamepita hali ya kuwa Iran imebakia imesimama imara, watu wake, raia wake wote wameshikamana na serikali, na watu waliofuata vyombo vya habari wataona katika siku mbili tatu hizi zilizopita, ambapo maelfu kwa maelfu ya wananchi wa Iran walikusanyika katika mji mkuu wa Tehran, mji mkuu wa taifa la Iran, kwa ajili ya kufanya mazishi ya baadhi ya watu waliouliwa shahidi na majeshi ya Israel wakati wa hujuma zake. Na vile vile tumepata kujua ni nini ilichofanikiwa kupata Iran katika vita vya siku 12 ambapo Iran imeibuka kuwa mshindi katika vita hivyo, na tumetoa sababu tano zinazoonyesha ni kwa nini Iran imekuwa ni mshindi wa vita hivyo. Kwanza, ilikuwa inapigana peke yake chini ya hadaa kubwa ya Donald Trump. Wakati Israeli ilipokwenda kuishambulia Iran siku ya Ijumaa tarehe 13 Juni, Jumapili yake kama sikusahau, ambayo ingekuwa ni tarehe 15 ya Jumapili, kulikuwa kuna mkutano baina ya Marekani na Iran kule Muscat, Oman, kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo kuhusu nyuklia ya Iran, na Trump akawaambia wa Iran kwamba hakuna mapigano yoyote wala Israel haiwezi kuishambulia Iran kwa sababu yeye Trump ameshaikataza Israel isifanye mashambulio yoyote wakati wao wanaendelea na mazungumzo, kauli ambayo ilikuwa ni ya udanganyifu, ya kinafiki na ya uongo ambayo Trump alikuwa akiwahadaa wa Iran. Katika hali hiyo, wa Iran kwa kiwango fulani watakuwa walibweteka, na ndipo Israeli iliwavamia kwa ghafla ikawashambulia na kuitandika Iran vizuri sana na kuua watu muhimu, masayantisti wa mambo ya sayansi na maafisa wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la Iran. Lakini baada ya hapo Israeli imepata kichapo kizuri sana ambacho wananchi wamekuwa wakipita mabarabarani kuiomba, lakini Iran imefanikiwa kuipiga kambi kubwa zaidi kuliko zote katika Mashariki ya Kati ambayo iko kule Al Udeid katika nchi ya Qatar. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea huko, na vile vile tusisahau kuwa wakati Iran inapigana kwa ajili ya ukombozi wa Falastini, Iran inapigana kwa ajili ya kukomboa Baitul Muqaddas. Viongozi wa nchi za Kiarabu wote wamenyamaza kimya na wamezidisha mshikamano zaidi na Israel, wamezidisha mshikamano zaidi na Marekani. Viongozi wa Kiarabu wanaamini kwamba kuwepo kwa majeshi katika nchi zao, maanake majeshi ya Marekani yako karibu nchi zote pale Ghuba. Qatar kuna majeshi ya Marekani, Saudi Arabia, Imarati, Bahrain, hizi nchi zote zina majeshi ya Marekani, na wale mabwana mkubwa wafalme katika nchi hizo wanaamini kwamba wao wanakaa katika mamlaka hayo kwa sababu tu ya ulinzi wa Marekani.
Si kwa sababu ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, wala si kwa sababu ya uimara wa majeshi yao, wala si kwa sababu ya kuungwa mkono na watu wao. Kwa hiyo hawawezi kuingia katika tatizo la kuwasumbua Mayahudi. Lakini vile vile Saudi Arabia ambaye ndio kichwa cha Waarabu, mataifa yote ya Kiarabu yanaitii na kuifuata Saudi Arabia inayotaka. Saudi Arabia ilikwisha tia saini mkataba ambao wamekula kiapo mbele ya serikali ya Uingereza kwamba Saudi Arabia haitojaribu siku moja mpaka siku kiyama kitakaposimama, haitojaribu hata siku moja kuiunga mkono Falastini, na Uingereza wanayo haki ya kuichukua Falastini na kumpa mtu yoyote wanayemtaka wao. Kwa hiyo tusikae tukatazama kwamba wale Waarabu hasa Saudia kwamba wanaweza siku moja wakawasaidia Wafalastini kupata haki yao na kupata nchi yao. Tusisahau kusoma dua zetu kama kawaida, Suratul Fil na Suratul Lahab, Tabbat Yada, kila siku, kila baada ya swala, kila wakati wa ibada, kila mikusanyiko yetu, katika maulidi, katika adhkari zetu, kuwaombea wananchi wa Falastini. Maadui zao Mwenyezi Mungu awatafutie jambo ambalo litawafanya washughulike ili Wafalastini wapate nafuu na waweze kupata ardhi yao na waweze kuamua mambo yao wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.